Tukae. Katibu.
Miswada ya Sheria ya Serikali. Muswada wa Sheria ya Marekebisho ya Sheria Mbalimbali namba 4 wa mwaka 2019, The Written Laws Miscellaneous Amendments No. 4 Bill 2019. Majadiliano yanaendelea.
Tunaendelea na majadiliano. Mheshimiwa Mchengerwa,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
dakika 10.
sikudhamiria kuchangia lakini
Basi kaa chini.
kutokana na baadhi ya hoja nimeona nizungumze kwa uchache. Labda niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi wa marekebisho namba 4 mwaka 2019 ni utekelezaji wa hati idhini iliyotolewa na Mheshimiwa Rais, hati namba 48, 49 pamoja na 50 ya mwaka 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho namba 2 ya mwaka 2018 ndio msingi wa marekebisho haya namba 4 mwaka 2019 ambayo yamekwenda kubadilisha mfumo wa kisheria hususan wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, zimekuwepo hoja nyingi ambazo hata mimi ambaye pengine ningelikuwa sina ufahamu wa sheria ningelihoji hoja kama hizo ambazo baadhi ya wabunge wamekuwa wakizihoji. Jambo la kwanza ambalo pengine linahitaji ufafanuzi. Kwanza, pengine Mwanasheria Mkuu wa Serikali atakuwa na kazi kubwa sana ya kuwaelimisha wabunge kuhusiana na marekebisho ya sheria hizi zote 11 ambazo kimadhumuni na kimantiki ilikuwa na maana kubwa sana ili kuweza kutekeleza sheria namba 2 ya mwaka 2018, lakini pia kuweza kuweka mfumo mzuri wa utoaji haki hususan katika ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwepo hoja ya ni kwa nini mkurugenzi wa mashtaka anapewa mamlaka ya yeye kuidhinisha kesi kwenda mahakamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni misingi ambayo imewekwa katika sheria ya National Prosecution Service Act, lakini pia ukisoma sheria ile ya Prevention of Corruption, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, imewataka TAKUKURU kabla ya kuendelea na mashtaka basi kuwasilisha taarifa zao au kuwasilisha uchunguzi wao kwa mwendesha mashtaka ili aweze kutoa kibali cha kushtaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wengi wamehoji ni kwa nini mwanasheria mkuu wa serikali ameleta kifungu hiki cha kumtaka mkurugenzi wa mashtaka kutoa kibali cha kushtaki. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kikubwa ambacho pengine wabunge wangejielekeza ni kwamba sisi bunge tu hili kwa wakati huu au mtu yeyote mwingine mwenye mamlaka ya kufanya marekebisho yoyote, hata mwanasheria mkuu wa serikali kwa leo hataweza kufanya marekebisho tofauti na haya ambayo yamekuja, kwa sababu msingi wa hoja hii ni ibara ya 59B ya katiba ambayo imempa mamlaka mkurugenzi wa mashtaka wa kushtaki makosa yote ya kijinai. Kwa hiyo sisi kama kamati au mimi kama Mchengerwa pengine nimeona ni vyema kabisa iwapo tutakwenda katika misingi ile ambayo Mheshimiwa Rais alisema ya kupunguza mashauri. Tutawezaje kupunguza mashauri? Tunatambua kwamba kuna kesi nyingi ambazo zipo kwa mkurugenzi wa mashtaka, lakini ili kuweza kuqualify kifungu hiki tuliona ni vyema sasa tukaongeza kifungu kingine ambacho kitampa mamlaka Waziri wa Katiba na Sheria ili kuongeza vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kuongeza wale wasaidizi wa mkurugenzi wa mashtaka wawe na mamlaka ya kutoa idhini ya kushtaki, na ili tuweze kusaidia, kwa sababu taifa lolote ambalo linapambana na rushwa msingi wake ni kuruhusu mkurugenzi wa kupambana na rushwa kuruhusiwa kuingia mahakamani moja kwa moja. Lakini hii ni practice, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya nchi nyingi sana duniani. Ukienda kule UK nchi nyingi sana, Finland, Scotland na nchi nyingine, mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa amepewa mamlaka sawa na mkurugenzi wa mashtaka. Lakini huku kwetu katiba imezuia kwa mujibu wa ibara 59. Lakini ili tuweze kuqualify eneo hilo, ni vyema sasa kama ambavyo serikali imekubali na pengine wajumbe wanaweza wakasoma jedwali la marekebisho ambalo mwanasheria mkuu wa serikali amelileta, ambalo tayari limeweka kifungu cha kusaidia katika kupambana na rushwa, lakini pia katika kupunguza mashauri, ambacho kitamtaka waziri wa Katiba na Sheria Kuongeza baadhi ya vifungu katika kanuni ambazo zitawataka mawakili wote wa serikali wafawidhi wa mikoa na wilaya kuweza kusikiliza au kutoa idhini ya usikilizwaji wa kesi za jinai katika maeneo yao ambazo zitaangukia kwenye kiwango fulani cha fedha.
Imepokelewa na katibu. Mbona muhuri wa bunge hamna? Mwambie haina muhuri, haiwezi kupokelewa.
Kwa hiyo ili kuweza kupunguza tatizo hili la mrundikano wa mahabusu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona hii ni eneo zuri ambalo tumpongeze Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kuridhia eneo hili kuingizwa kwenye sheria, na tuwatoe hofu wale ambao wadau wa kupambana na rushwa kwamba bunge hili kwa wakati huu halina mamlaka ya kurekebisha katiba ibara ya 59B na pengine marekebisho haya ambayo tayari yameletwa na mwanasheria mkuu wa serikali ndiyo tiba ya eneo hili. Lakini eneo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo pengine limekuwa na tafsiri ambayo kwa kweli si nzuri au baadhi ya watu wametoa tafsiri ambayo pengine haikueleweka vizuri na kutokana na hotuba yangu ya kamati, ni eneo lile la waendesha mashtaka, yani mawakili wa serikali kuzuiliwa kufanya kazi ambazo zinagongana na kazi za msingi za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, yale mapendekezo ambayo kamati ya katiba imeyatoa ni mapendekezo mazuri, na mimi nichukue fursa hii kumpongeza sana mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuridhia marekebisho ambayo kamati ilikuwa imeyatoa, na msingi wa marekebisho ambayo yametolewa kwenye jedwali la serikali na ambalo limetolewa na mwanasheria mkuu wa serikali ni hoja ambazo kamati ya katiba na sheria imezitoa. Na ukisoma katika taarifa ya kamati ya katiba na sheria imekwenda kutoa tafsiri ni namna gani serikali itaweza kutibu tatizo hili. Kwanza kabisa pengine serikali ianzishe utaratibu wa kutoa posho ambazo zinakwenda kutibu ile tatizo la wao mawakili wa serikali kutoruhusiwa kupractice. Lakini pili, ikumbukwe pia Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kuwa wakili wa kujitegemea, ziko vyeti viwili ambavyo mwanasheria anapaswa kupata. Cheti cha kwanza ni kile cheti cha kupractice kama wakili, lakini cheti cha pili ni kuruhusiwa kuwa tunaita kamishna wa viapo. Sasa ili sasa serikali iweze kutibu tatizo hili, na kama kamati ilivyoshauri, na tuipongeze serikali kwa kukubali sasa kwamba wale mawakili wa serikali wataruhusiwa moja kwa moja kuwa makamishna wa viapo. Na kwa kulitibu hilo pengine linaondoa kelele nyingi ambazo wabunge wamekuwa nazo. Sasa ni kwa nini mawakili wa serikali hawataruhusiwa kupractice? Lakini pili, tuipongeze serikali kwa kuongeza baadhi ya ibara katika marekebisho ya jedwali la serikali iliyowasilishwa hapa bungeni, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo sasa linamtaka mwanasheria mkuu wa serikali kwenda kuweka utaratibu mzuri ambao utawaruhusu wanasheria wa serikali kuruhusiwa kupractice kwenye kesi ambazo hazina mgongano na serikali. Kwa yule mwanasheria wa serikali ambayo pengine angetamani kupractice kama wakili wa kujitegemea, atawekewa utaratibu na mwanasheria mkuu wa serikali ambao utamruhusu yeye kuruhusiwa kupractice kwa kuangalia tu kwamba jambo anakwenda kulifanya halikinzani au haligongani na serikali. Hayo ni maeneo mawili ambayo pengine ningetamani kuyazungumza ili kuweza kuweka mambo vizuri. Baada ya kusema hayo, nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Attorney General, dakika 10 zinatosha.
Naomba dakika 20, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mengi umeyamaliza lakini.
Basi nitajitahidi kwa dakika 10.
Haya, jitahidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kukushukuru tena kwa kunipa nafasi ya kufanya majumuisho ya mjadala huu kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2019. Jumla ya waheshimiwa wabunge 7 wamechangia mswada huu kwa kuzungumza, nao ni Mheshimiwa Najma, Mheshimiwa Ali Saleh, Mheshimiwa Latifa, Mheshimiwa Daniel Mtuka, Mheshimiwa Asha Abdallah, Mheshimiwa Profesa Jumanne Maghembe na Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Katika hoja zilizotolewa mbalimbali za waheshimiwa wabunge kuna masuala ya jumla, lakini pia kuna masuala yanayogusa sheria moja moja. Kwa ajili tu ya rekodi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitapenda kujibu kidogo hoja aliyoibua Mheshimiwa Latifa kwamba mswada huu umeletwa kwa hati ya dharura. Kwa ajili tu ya kuweka rekodi vizuri, si sahihi kwamba mswada huu uliletwa kwa hati ya dharura. Lakini pia kulikuwa na maoni juu ya DPP kushirikiana na ngazi nyingine na wadau wengine wa serikali anapotekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tumelipokea. Lakini waheshimiwa wabunge wakijielekeza kwenye aya H hasa kipengele B na C cha jedwali la kwanza la marekebisho la serikali, Hili limefanyiwa kazi. Tukienda kwenye sheria moja moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuanze na sheria ya mawakili. Hapa nisingependa kuharibu tena maneno na maelezo mazuri sana ambayo ameyatoa mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo kwa kweli nisiharibu maelezo hayo mazuri, lakini niseme tu pendekezo la posho serikali imelichukua, na kwa sababu ni swala la kiutawala litafanyiwa kazi kiutawala. Pendekezo la mafunzo limepokelewa, nalo ni la kiutawala, litafanyiwa kazi kiutawala. Lakini palikuwa na hoja ya Mheshimiwa Latifa na yenyewe kwa lengo la kuweka pia rekodi vizuri, iliyokuwa inaonyesha wasiwasi kwamba mabadiliko haya ya sheria yanavunja ibara ya 13 ibara ndogo ya pili ya katiba. Ninapenda kumhakikishia mheshimiwa na wengine wote wenye wasiwasi huo kwamba hakuna uvunjaji wote wa katiba, kwa sababu hapa linazungumziwa swala la ubaguzi, lakini mara nyingi tunapokuwa tunarejea ibara ya 13 ibara ndogo ya pili kuhusu mambo ya ubaguzi, huwa tunasahau kurejea pia ibara ya 13 ibara ndogo ya 5 inayoeleza ubaguzi ni nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma ibara hiyo utaona kwamba katika jambo hili hakuna ubaguzi. Kuhusu sheria ya vizazi na vifo, tumepokea maoni kuhusu kutoa mafunzo kwa wale watakao kaimu majukumu ya msajili. Kuhusu sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, na hasa hapa inagusa makosa yaliyoachwa kwenye orodha ya makosa ambapo plea bargaining inaweza kutumika. Majibu yetu ni kwamba nadhani hii tayari ni hatua tumepiga, na tuone sheria itaendaje na sheria inaishi. Pakionekana tena kuna haja ya kurekebisha maeneo hayo, tutaleta marekebisho. Kwenye sheria ya kurejesha wahalifu, Extradition Act, hapakuwa na hoja kubwa. Kwenye sheria ya mashauri yanayohusu serikali, Government Proceedings Act, hapakuwa na hoja kubwa. Sheria ya mahakama za mahakimu pia, Magistrate Courts Act, hapakuwa na hoja kubwa. Kwenye sheria ya taifa ya mashtaka ambayo inaendana na ile sheria ya taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa, palikuwa na changamoto kidogo kuhusiana na mamlaka ya DPP. Na hapa tena, Mheshimiwa Mwenyekiti, nisingependa kuharibu maelezo mazuri kabisa ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria Mheshimiwa Mchengerwa ameyatoa kuyaeleza hapa. Kwa hiyo ningeomba labda niache hivyo hivyo. Lakini tukiangalia katika jedwali la serikali aya ya H, eneo hili limeboreshwa vizuri sana. Kuhusu sheria ya mapato ya uhalifu, Proceeds of Crime, kumetokea hoja nzito inayogusa suala la mali inayohusishwa na uhalifu na hasa lile swala la kurudi nyuma kwa miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa taarifa kwamba serikali imelitafakari hili kwa kina na kwa sababu ya usikivu wake imeamua kufuta kabisa hicho kipengele C kilichokuwa kinafanya rejea ya miaka 5, na hii tumeileta kwenye jedwali la pili la marekebisho ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu sheria ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, hoja zake na majibu yake ni kama ile sheria ya mawakili, na kama nilivyosema, Mheshimiwa Mchengerwa, mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria, amelieleza vizuri sana, isingefaa tena kuharibu maelezo hayo. Na kuhusu sheria ya chama cha Msalaba Mwekundu, yani Tanganyika Red Cross Society, kulikuwa na wasiwasi kwamba imepelekwa kwenye wizara isiyo ya muungano. Na hapa nimeona ni vyema Mheshimiwa Mwenyekiti nieleze kidogo. Katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kimsingi tuna masuala ya muungano na yasiyo ya muungano, na kwa hiyo na wizara nazo zinafuata mpangilio huo. Na kwa kweli kikatiba si sahihi sana kusema kuna wizara ya muungano na wizara isiyo ya muungano. Lakini basi kama alivyoeleza Mheshimiwa Ali Saleh ambaye ndiye aliibua hoja hii, jambo hili la masuala haya ya Red Cross Society na Red Crescent Society imetokana na mikataba ya kimataifa.
Na mikataba ya kimataifa ni masuala yanayohusu mambo ya nje, na haya mambo ya nje ni masuala ya muungano. Naomba kuhitimisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yao mizuri. Tumepokea maoni mazuri ambayo yamelenga kuboresha si mswada tu bali hata masharti mengine ya sheria mama. Na kwa ujumla maoni na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge ni ushahidi kwamba suala la marekebisho ya sheria kwa lengo la kuboresha utekelezaji madhubuti wa sheria zilizopo linamhusu kila mmoja wetu na ni jambo endelevu. Ndio maana kila mwaka serikali inakuja na mswada wa aina hii ili kuboresha masharti ya sheria zetu na kuzifanya ziendane na wakati. Baada ya kutoa shukrani hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tena kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Katibu.
Kamati ya Bunge zima.
Kamati ya Bunge zima. Tukae. Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tujielekeze kwenye mswada ukurasa wa 5, ukurasa wa 5 wa mswada, kifungu cha kwanza,
Kifungu hichi kinafikiwa.
kifungu cha pili,
Kifungu hichi kinafikiwa.
kifungu cha tatu,
Kifungu cha tatu kinafikiwa.
kifungu cha nne,
Kifungu cha nne kinafikiwa.
kifungu cha tano kina marekebisho ya serikali,
Pamoja na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
kifungu cha sita,
Kifungu cha sita kinafikiwa.
kifungu cha saba,
Kifungu cha saba kinafikiwa.
kifungu cha nane kina marekebisho ya serikali,
Pamoja na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
kifungu cha tisa,
Kifungu cha tisa kinafikiwa.
kifungu cha 10 kina marekebisho ya serikali,
Pamoja na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
kifungu cha 11 kina marekebisho ya serikali,
Pamoja na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
kifungu cha 12 kina marekebisho ya serikali,
Pamoja na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
kifungu cha 13,
Kifungu cha 13 kinafikiwa.
kifungu cha 14,
Kifungu cha 14 kinafikiwa.
kifungu cha 15,
Kifungu cha 15 kinafikiwa.
kifungu cha 16 kina marekebisho ya serikali,
Pamoja na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
kifungu cha 17 ukurasa wa 16,
Ukurasa wa 17 kifungu cha 7 kinafikiwa.
kifungu cha 18,
Kifungu cha 18 kinafikiwa.
kifungu cha 19,
Kifungu cha 19 kinafikiwa.
kifungu cha 20,
Kifungu cha 20 kinafikiwa.
kifungu cha 21,
Kifungu cha 21 kinafikiwa.
kifungu cha 22 kina marekebisho ya serikali,
Pamoja na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
kifungu cha 23,
Kifungu cha 23 kinafikiwa.
kifungu cha 24,
Kifungu cha 24 kinafikiwa.
kifungu cha 30,
Kifungu cha 30 kinafikiwa.
kifungu cha 31,
Kifungu cha 31 kinafikiwa.
kifungu cha 32,
Kifungu cha 32 kinafikiwa.
kifungu cha 33,
Kifungu cha 33 kinafikiwa.
kifungu cha 34,
Kifungu cha 34 kinafikiwa.
kifungu cha 35 kina marekebisho ya serikali,
Pamoja na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
kifungu cha 36,
Kifungu cha 36 kinafikiwa.
kifungu cha 37 kina marekebisho ya serikali,
Pamoja na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
kifungu cha 38,
Kifungu cha 38 kinafikiwa.
kifungu cha 39,
39 kinafikiwa.
kifungu cha 40,
40 kinafikiwa.
Kifungu cha 41,
41 kinafikiwa.
Kifungu cha 42,
42 kinafikiwa.
Kifungu cha 43,
43 kinafikiwa.
Kifungu cha 44 kina marekebisho ya serikali.
Pamoja na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
Kifungu cha 45,
45 kinafikiwa.
Kifungu cha 46,
46 kinafikiwa.
Kifungu cha 47,
47 kinafikiwa.
Kifungu cha 48,
48 kinafikiwa.
Kifungu cha 49 kina marekebisho ya serikali.
49 kinafikiwa. Pamoja na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
Kifungu cha 50,
Kifungu cha 50 kinafikiwa.
Kifungu cha 51 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha pamoja na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
Kifungu cha 52.
Kifungu cha 52 kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kamati ya Bunge zima imemaliza kazi yake.
Bunge linarejea. Tukae. Toa hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 89 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, napenda kutoa taarifa kwamba kamati ya Bunge zima imeupitia muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2019, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 4 Bill 2019, ibara kwa ibara na kuukubali pamoja na marekebisho yaliyofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kutoa hoja kwamba muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2019, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 4 Bill 2019, kama ulivyorekebishwa katika kamati ya Bunge zima, sasa ukubaliwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2019, The Written Laws Miscellaneous Amendment Number 4 Bill 2019 pamoja na marekebisho yake, Wanaafrika waseme ndio, Wasiafrika waseme sio. Wameafiki wote. Katibu.
Muswada wa sheria kwa ajili ya kufanya marekebisho katika sheria mbalimbali zipatazo 11 kwa lengo la kuondoa mapungufu ambayo yamejitokeza katika sheria hizo wakati wa utekelezaji wa baadhi ya masharti katika sheria hizo, A Bill for an Act to Amend Certain Written Laws, kusomwa mara ya tatu.
Asante Waheshimiwa Bunge, kwa hatua hii kazi ya Bunge imekwisha. Nikupe hongera Mheshimiwa AG na serikali kwa ujumla, lakini nikupe hongera mwenyekiti wa kamati na kamati yako imefanya kazi nzuri, lakini wapongeze vile vile kambi ya upinzani, marekebisho na maombi yao ya kurekebisha yamekubaliwa. Imeonekana namna tunavyokokas pamoja, tunavyofanya kazi pamoja kati ya vyama ndani ya Bunge. Mheshimiwa AG, hongera sana kwa kazi nzuri. Mungu akujalie. Sasa imebaki hatua ya kwenda mamlaka ya juu ambayo wao ndio tukimalizia na kuifanya sasa kuwa ni sheria. Baada ya maneno haya naahirisha shughuli za Bunge mpaka kesho saa 11, saa 3 asubuhi.